Kwa sasa ukiongelea muziki wa Bongo Flava, ebana, mambo ni mengi sana, vitu vingi sana vinaendelea, especially hawa wasanii wakubwa wawili ambao ndio inawakilisha vizuri zaidi Tanzania. Namzungumzia msanii Alikiba kutoka Kings Music Record Label, namzungumzia Diamond Platnumz kutoka Wasafi. Alianza mapema kabisa, ilikuwa ni 2025, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 9, iliachiwa official audio ya Katam ambao pia alishirikishwa msanii kutoka Plus 254 Kenya Bien, ambaye pia alipewa shavu na Diamond Platnumz. Hii ngoma ikapokea zaidi ya views milioni 7 mpaka sasa hivi, kama milioni 7 hivi na laki 5. Sasa Katamu ilivyotoka hivi vile mapema, na baadaye ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 6 2025 mwaka huo huo, official music video ya Katamu, Diamond Platnumz featuring Bien ikatoka, na mpaka sasa hivi ina zaidi ya watazamaji milioni 17. Na mapema bana, siku ya jana tumeweza kushuhudia msanii pia kutoka pale Kenya amempa shavu msanii kutoka hapa Tanzania Alikiba. Bien featuring Alikiba wametoa ngoma yao inaitwa Finale, na mapokezi yamekuwa ni mazuri na makubwa zaidi kwenye hii hapa ngoma, na wengine wanakuja kufananisha ile ngoma ya Katamu ya Diamond Platnumz na hii ngoma ya Finale ya Alikiba na Bien. Ipi ni ngoma kali? Mimi nikaona sio kesi nidondoke hapa, mwanao wa faida kabisa, mvuvu wa burudani, nikuelekeza na nikuambie na nikuulize pia, unahisi kati ya Katamu ya Diamond Platnumz featuring Bien na hii hapa Finale ya Bien pamoja na Alikiba, ipi ni ngoma kali? By the way, kwa upande wangu mimi naona zote ngoma ni kali, ngoma zote ni liti, kwa sababu tukaanza na Katamu ni moja kati ya project ambayo wengi walitegemea wakati inafanyiwa teaser kwamba kuna ngoma mpya ya Diamond pamoja na Bien itatoka. Mimi na matazamio yangu, lakini na wengi walijua kabisa ngoma itakayotoka hapa itakuwa na maadhi labda ya mapiano au itakuwa ni hivi, lakini ilivyotoka ni kuna namna fulani hivi ni pure bongo flavor na maelekezo yakawa vile, so ngoma ikapokelewa kwa mapokezi makubwa, challenges zikawa za kutosha bana, ikasimama pale number 1 on trending kwa muda mrefu sana. Lakini when speaking about hii hapa Finale ya Bien pamoja na Alikiba, of course imetoka na sasa hivi inaendelea kukimbiza ile mbaya sana. Imetoka Katamu ilianza ikatoka audio and then mwezi uliofuata ikatoka video, lakini hii hapa yote imetoka kwa pamoja, yani ni video moja kwa moja. So ni bonge moja la smash, bonge moja la kideo. Watu wengi wametoa shout out nyingi sana kwa Alikiba, wengi wametoa shout out kwa Bien, lakini wengi wanasema bana, kuna namna kama Bien kagaragazwa sana humo ndani. Mimi sifahamu. In case kama umeshasikiliza hii hapa ngoma ya Finali ya Bien pamoja na Alikiba, najua utakuwa unafahamu nani kakalishwa kule ndani. Lakini all in all, mimi nataka kufahamu kati ya Katamu ya Diamond Platnumz na Bien kutoka Kenya na hii hapa Finale ya Alikiba pamoja na Bien kutoka Kenya, ipi ni smash? Ipi ni ngoma kali kuliko ngoma nyingine? Share na mimi comment yako hapo chini kwenye comment section, and this is Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.